Dhidi ya Power Dynamos, Simba leo anashukutana dhidi ya Coastal Union. Una maoni gani kuelekea mchezo wa leo?
Maoni yalikuwepo kwamba sisi tumekuja kuchukua ushindi na kuendelea. Nataka tuendeleze ushindi kama huu.
Kwa moto ambao tayari Young Africans wameonyesha jana, wamerudi kileleni kwa ushindi wa goli 1-0. Nyie kama mashabiki wa Simba hamuogopi?
Hatunaogopa nini kwa kitu tulichokifanya jana? Ile goli la bati hamna kitu pale. Papatu papatu ile si sabii. Kwa maana wale watu wameshikilia bomba kwa ile wakakubali, waliingia kwenye mfumo. Lakini bahati mbaya tu likatokea goli la bahati mbaya. Kwa hiyo ni bado tunaonekana mabingwa watakuwepo. Sisi leo tunachukulia magoli yetu na tunarudi pale kileleni.
Coastal Union ni kama wamezoeleka kusemekana mtaani kwamba nyie na wao ni kama marafiki hivi. Unadhani hilo linaweza likajionyesha kwenye mchezo wa leo, labda mchezo ukawa si ule watu ambao watu wengi wameutarajia?
Hata mwe marafiki vipi, lakini ukizungumzia dakika 90 za uwanjani, mnatoa urafiki, mnaingia kwenye mpira. Kwa hiyo kitakachochezwa leo ni mpira. Wao wanataka ushindi na sisi tunahitaji ushindi. Kwa hiyo kitakachochezwa leo hakuna urafiki hapo. Yaani kwenye mbungi urafiki hamna. Ni ushindi mwanzo mwisho. Kwa hiyo sisi tunacheza kushinda. Hatuwezi kusema tunacheza na marafiki au ndugu zetu, hapana. Huu ni mchezo, kila mmoja anatetea nafasi yake.
Baada ya hapa klabu ya Simba itacheza mchezo wa marudiano dhidi ya Power Dynamos. Vipi, mnatarajia kocha leo afanye rotation ama aanzishe mziki ule ule ambao kama mashabiki wa Simba mmeuzoea?
Kikosi chetu kikubwa kama tulivyokuwa tunakililia na kweli kimekuwa kikubwa. Kwa hiyo hata akifanya rotation ya design gani, wachezaji ni wale wale, wachezaji quality yake ni ile ile. Kwa hiyo tunachokiomba Mungu leo mchezaji yote atakayecheza tushinde basi.
Goalkeeper Ayubu alionekana na makosa mengi sana kule Zambia. Vipi leo natarajia aanze ama mwalimu aendelee kumwamini Ali Salim?
Makipa wote kwetu ni wazuri, ila matatizo madogo madogo kutokea kwenye mechi ni kitu cha kawaida, yanatokea. Ila tu ndio hivyo, vitu vya kawaida vinatokea tu, hamna namna.
Mwisho kabisa, leo mnapata ushindi wa magoli mangapi?
4.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Kwa sababu kikosi changu nakiamini kikubwa.
Nani na nani anaweka kambani?
Kwa hapo siwezi kusema moja kwa moja, ila magoli ni 4. Kuna striker wetu Baleke nampa asilimia nyingi ya kuweza kufunga.
Lakini Baleke alipoteza nafasi nyingi sana kwenye mchezo uliopita.
Ya ndio hivyo, siku hazilingani, si unajua eh? Ya siku hazilingani.
Mimi nakutakia kila laheri kwenye mchezo wa leo.
Nashukuru ndugu yangu.
Unafanya nini?